Tatizo ni nini hasa?
Selina, nilikuwa nataka nikwambie kitu,
Mhm, niambie.
ila kama nitakuwa nakukwaza, naomba unisamehe sana.
Sawa.
Selina, hata mimi sielewi kabisa, sababu hata mimi huwa najaribu kujiuliza maswali lakini nakosa majibu.
Jimmy, maswali gani haya?
Selina, yaani kusema tu ule ukweli tu wa Mungu, nimetokea tu kukupenda na ninakupenda kutoka moyoni
Jimmy, hebu hata mzaa basi.
kweli. Hata mimi sielewi kabisa, nimeshindwa kujizuia, ndio maana nikaona afadhali nikwambie.
Sawa, nishakuelewa, lakini kumbuka sisi ni marafiki. Urafiki wetu sasa hivi ni kama mandugu. Mimi nakuchukulia tu kama kakaangu. Wewe huna tofauti na kakaangu Shafi.
Vipi da, mambo?
Poa, vipi kaka?
Niko poa. Hai, umepika nini?
Mpika wali maharage.
Nahisi njaa sana alafu huko nimetoka hata nimevurugwa.
Si umetoka naenda kijiweni, vipi kumetokea nini huko?
Ah, nimefika kijiweni kweli. Ila kina Chris, nilipokaa tu si ugomvi ukaanza.
Sawa, ila najua hapo mwenye shida ilikuwa Chris.
Wewe umejuaje kuwa mwenye shida ni Chris?
Kuna siku Jimmy alikuja hapa kulikuwa na jambo twafaa kuzungumza.
Ehe, alafu ikawaje?
Nakwambia alimtishia, alimwambia eti kuna siku ulikuja piga mtu hapa nyumbani kwa sababu yangu.
Chris? Chris huyu unamjua mimi?
Ndiyo, ni huyo, na kama kuna mtu namchukia sana basi ni huyo Chris.
Okay, sawa. Hilo jambo niachie mimi. Alafu niletee chakula basi.
Sawa. Sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Acha nichukue kitu.
Karibuni.
Asante. Na huko nilikotoka mama. Mama, huko ambapo nimetoka. Nimepatwa na kisanga. Unaona mama, hapa mtaani kuna watu wananiwinda mama.
Kwa nini uongee hivyo?
Kwa sababu nilivyokuwa niko huko chini huko, nilikuwa napanda kule mabondeni. Kukatokea kijana mmoja mama anaitwa Vicky. Akasimama mbele yangu. Sasa ile kutaka kupita sasa akanijamishia. Alikuwa ni yani ni lengo lake kuu alikuwa anataka kunipiga. Lakini kwa bahati nzuri kukatokea kijana amenisaidia sana mama. Huyu kijana amenisaidia sana. Mungu ambariki.
Sasa kukupiga, kwani wewe ulikuwa umefanya nini? Ama kwa kosa gani?
Mimi sijui kama nimekosea nini kwa sababu mimi sijawahi kukutana, hata nimekutana naye hivi hivi leo. Unaona? Ndio akanijamishia mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza kwani nimefanya nini?
Mimi sidhani kama kuna mtu mwenye anaweza kufanyia ubaya hapa mtaani.
Mama, hiki ninachokiongea ni cha ukweli. Mimi siwezi kukudanganya.
Basi itabidi uwe makini.
Itabidi niwe makini sana.
Mdogo wangu, leo nina furaha ile mbaya. Unajua furaha? Imagine mimi nimepandishwa cheo kazini.
Wow, kweli? Leo lazima tule vizuri. Hebu leta bagi.
Oh. Hey.
Hivi kaka, ni kweli umepandishwa cheo ama unanidanganya?
Kuanzia kesho nitakuwa nafanya kazi ofisini. Si unaona mimi mwenyewe nakaa kiofisi leo. Najaribu hivi. Hivyo basi ndo nimeanza. Na leo tutakula vizuri.
Kweli Mungu ni mwema. Sasa hivi mpango wangu wa shule naona inaanza kutimia.
Sister, sio nimekwambia leo tutakula vizuri. Nakuwekea pesa kwa M-Pesa yako. Anunue kile kitu ambacho unahitaji tukule leo.
Sawa kaka.
Na nachukua simu na nifanye pesa.
Umesikia mwanangu? Silikwambia kuhusu yule dogo yule anaitwa Jimmy.
Niambia.
Sheikh. Unaona atapitia mtaani sasa hivi.
Sio.
Itabidi ufanyiziwe yule dogo. Kwa sababu gani? Mimi sidharau sana mwanangu. Alafu mimi smart mind. Sasa Jimmy si ndo Jimmy?
Ile Jim. Ah.
Si yule dogo ajitati oa. Mimi namuuliza kabisa yule mnamtaka sema rafiki yangu.
Basi atatoshi sahi sahi.
Lakini sasa hii anatunionyesha mwanangu cheki. Oa. Mimi namtaimisha kwa sababu nini?
Akipita sampita.
Najua ametoka maskani zake. Anapita lazima atapitia hapo.
Njia.
Oa. Dogo ndo huyo mwanangu.
Ndio atulie. Atulie. Tulie.
Nini?
Tulie, anajifanya hujui, si ndio?
Nini?
Ha? Ajifanya uelewe
Wewe
Vipi?
kitu.
mwasikia wewe.
Nini? Shida ni nini?
Wewe unajitia unaelewa sana kuliko wewe.
Naelewa nini sasa?
Yaani uelewe kitu wewe.
Wewe si tuliongea kuhusu ile dem kunaambiaje?
Tulia.
Nini nitulie?
Sikia wewe. Wewe.
Sikiza sheria.
Acha kujisaulisha wewe.
Ah.
Wewe kuchana vipi ile siku wewe?
Mimi mbona
Yaani
Silikuuliza kuhusu ile dem
siwaelewi?
shangaa shangaa, si ndio?
ukasemaje?
Yaani shangaa shangaa kwa kitu najua.
Usema eh?
Mimi hakuna kitu chenye najua mimi, hakuna kitu.
Hakuna kitu naelewa.
Sikia mwanangu, hiyo dharau sawa.
Sasa mimi nifanya nini na
Alafu mimi mwanangu sipendi dharau. Oa
sawa, sawa.
Mimi nakwambia kabisa cheki anga zangu, mimi
wewe mwanangu deal
Sawa.
nakwambia cheki.
Sawa.
Ni ukubali sheria, sikia.
Sawa, basi niacheni
Nikubali sheria.
Deal naye mwanangu.
niende. Niacheni niende basi.
Wewe uende wapi?
Uende wapi? Nataka uende wapi sasa?
Uende wapi?
Nataka uende wapi? Yaani sisi tukusimamisha hapa.
Wewe poa, unajitia uelewe.
Sasa wewe.
Wewe.
Achana naye wewe.
Hii?
Oa cheki wenzetu mwanangu.
Hii?
Ah, oa shauri yako mwanangu.
Poa.
Nimekwambia uende ukachukue mkeka uje ulale.
Hapana mama, hapo mimi naona hapa sawa.
Sasa na ni kama unaumia hapa.
Sio sana au lakini sio sana.
Pole mwanangu, utapona. Shikamoo mama.
Marahaba, karibuni.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Na vipi kakako anaendeleaje?
Kaka nimemwacha hana neno. Vipi, endeleaje? Ni kama uliumia sana.
Sio sana vile, lakini nasikia huku ndo ni kama walinidonda sana, alafu na mapajani au kwenye magoti, lakini sio sana.
Na vipi ulipata dawa za maumivu?
Ah, basi hata nilikuwa nimesahau. Najua unaenda. Acha niende nikakuchukulie.
Jana mama alienda akanishikilia na usiku.
Unajua aliokuumiza?
Walionipiga ni kina Chris.
Chris?
Chris.
Chris ana nini?
Ni kisa anataka nini hasa?
Usijali Selina, hili swala tayari nishalipeleka kwa mwenyekiti na atalishughulikia.
Sawa mama. Vipi umekula?
Ndio nimekula. Chenye kilikuwa kimebaki tu ni kunywa tu dawa. Basi. Kwa hiyo kuhusu swala la kula hata usiwe na shida. Nilikuwa nimekula.
Sasa hivi kaka.
Safi, niambie.
Poa, mbona urudi mapema leo?
Ah, kazi ya leo haikuwa kubwa hivyo. Vipi? Umeongea na mama?
Bado. Hata hivi unavyoniona nimetoka kwa kina Jimmy.
Kwa kina Jimmy, fanya nini?
Jimmy jana alipigwa, hivyo nimetoka kumuona.
Jimmy kapigwa? Na mbona ulikuwa unajua hujaniambia tangu jana?
Hata mimi sikuwa najua. Nimepiga simu na mamake baada ya kuondoka.
Eh? Mungu wangu. Na vipi wamemuumiza?
Sio sana. Hata hivyo mamake alienda kwa mwenyekiti na kumwelezea hiyo shida. Na akasema ataichukulia hatua.
Wah, afadhali. Maana huu mtaa wetu umeingia wahuni sana.
Tena sana, na kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha nini ukisema kikulacho kinguoni mwako?
Usijali, hiyo siku ikifika utajua.
Selina, mbona wewe unaringa sana lakini?
Sasa mimi naringishwa nini jamani?
Hivyo ni mtu wa aina gani ambaye hutaki kuelewa hisia za wenzio?
Jimmy, wewe unapenda kujistress sana na hizi vitu. Sisi ni marafiki na tutabaki kuwa marafiki.
Sasa sikiza nikwambie, wewe rafiki unajua wewe, mimi mwenzako nakupenda na nakupenda kweli sasa.
Asante kwa kunipenda.
Sikia Selina nikwambie, wewe ndio nuru ya maisha yangu. Na kusema ule ukweli, wewe ndio unanijua zaidi kuliko mtu yoyote. Na siwezi nikaishi mwenyewe. Naomba unielewe, ninakupenda Selina.
Namshinda mamako.
Sasa mama anakujaje hapa?
Venye umesema eti mimi nakujua zaidi kuliko mtu mwingine.
Ndio maana mimi nakwambia, unajua Selina, acha nikwambie kitu, wewe ni mzuri sana. So kila mwanaume anayekuona lazima akutamani.
Mimi najua unavyoumia, lakini utakuwa sawa na urafiki utaendelea tu kama kawaida.
Nakuomba unipe nafasi kwenye moyo wako please.
Mimi nakuelewa. Na nipe muda mzuri nifikirie hili jambo. Nitakujua.
Okay, sawa, bora tu usiniangushe. Nakutegemea sana.
Chris, nini tena mbona kupigana makelele?
Shafi, wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na sitaki kuona vitu vinaharibika nivifumbie macho.
Vitu gani hivyo Chris?
Shafi bana, huku ni kudhalilishana bana. Ha? Twende ukamuone sister yako venye ameshikwa kwa ukuta na ameshikwa kiuno kweli. Anakuaibisha sana.
Wapi Chris yuko? Na nani amemshika dadangu kiuno?
Utaenda kumjua huko huko. Twende Shafi, huyu jamaa ni fundi. Ni aibu sana Shafi. Anakudhalilisha.
Leo twende kwenu.
Kweli?
Ndio.
Basi ni sawa, twende.
Vipi Chris? Wako wapi?
Walikuwa hapa.
Wako wapi basi?
Walikuwa hapa na Shafi, walikuwa hapa. Kwa macho yangu nimewaona walikuwa hapa.
Chris bana, mambo gani sasa wabeba na watoto bana?
Mimi najielewa.